Mtazamaji, nyumba hii iliyo nyuma yangu unaweza ukadhani nyumba ya kuishi binadamu, lakini hiki ni chumba cha kuwafuga wadudu wa cricket almaarufu nyenje. Lakini mtazamaji, kama umekulia ama umelelewa vijijini, unaweza kuwa unawafahamu. Hawa ni wadudu ambao hutoa kelele au sauti fulani hivi, hasa nyakati za usiku. Lakini mbona chuo hiki cha JKUAT kikaanza kuwafuga wadudu hawa? Tija ni nini? Tazama.
Lishe bora nchini ni jambo limekuwa likizingatiwa kwa muda mrefu ili watu wawe na afya bora. Chakula mbali na kutupa madini kama vile protini hutupa nguvu. Hapa Chuo Kikuu cha JKUAT tunakutana na Daktari Kinyuru. Mbali na kuwa mkufunzi, yeye ni mtafiti wa lishe bora.
Sustainable proteins, tunaongea mambo ya crickets, tunaongea mambo ya black soldier flies, grasshoppers na wadudu wengine ambao huwa wanaliwa na watu ama wanyama kwa ajili ya kujibinafsisha kimwili.
Matabibu husema dawa ya kwanza ni aina ya chakula unayokula. Hivyo, kinga ya kwanza mwilini si dawa, bali chakula chenye virutubisho vizuri.
Ukiwa na lishe bora, umekula chakula kizuri chenye nutrients ambazo ni nzuri, then unawezesha mwili wako kupigana na magonjwa, kugrow vizuri na kuwa na nguvu. So lishe bora ni muhimu sana.
Kuna aina nyingi ya wadudu wanaoliwa duniani. Huku kwetu ni wadudu kama vile nyenje, panzi na nzi chuma ambao wamefanyiwa utafiti kwa miaka mingi na bado utafiti zaidi unaendelea.
Kila sehemu pia unakuta kuna wadudu ambao wanaliwa. Ukienda upande wetu wa Western utakuta kumbe kumbe, wale termites ama flying ants huwa wanaliwa sana. Ukienda pande zingine za dunia utakuta pia kuna caterpillars wengine ambao huwa wanaliwa. Lakini sisi hapa Kenya sana sana tumeangazia sana ufugaji wa crickets na pia black soldier flies, na pia tunafanya utafiti wa hali ya juu sana kuangalia wadudu wengine venye tunaweza pia wafanya wawe kwenye meza zetu kwa chakula kama grasshoppers. Na grasshoppers ukienda upande wa Tanzania, Uganda, pile ile Lake Victoria region wanakula sana grasshoppers, pia wanawaita senene ama nsenene. Kufuga mdudu huyu si vigumu, ni rahisi sana. Kile tunasema ni kwamba ni vizuri ukue kabla uanze shamba lako la crickets, ni vizuri ukue trained, upate masomo ndio uweze kuelewa kwa uhakika ni nini unafaa kufanya. So hapa Jomo Kenyatta University huwa tunafundisha watu wakulima, huwa tuko na course ambayo tunaita hands-on training ya farmers kufanya ama ufugaji wa crickets. So jambo la kwanza ni ya kwamba unafaa uelewe chumba cha kufugia hawa crickets kinakaaje. Ukiangalia hiki chumba chetu kimetengenezwa vizuri, kinaingiza hewa, kimezuia wadudu wengine kuingia ama panya ama lizards ama hata nyoka, yeah? Kiko control ya kwamba sio kila mtu tu mwenye anaingia kwa shamba, lazima kukue hicho chumba umekitengeneza vizuri, ndio hawa wa crickets wakiwa hapa wasipate predators, wasipate magonjwa, pia wapate environment ambayo ni healthy. Ndio ukisikia wakilia wakitoa hiyo sound ni juu wamefurahi. Kama wangekuwa na magonjwa ama hawajafurahi, maybe kuna joto sana ama kuna baridi sana, watakuwa wamenyamaza, wamelala. Lakini ile environment ambayo utatengeneza lazima wakue very comfortable ndio waweze kugrow haraka.
Baada ya kujenga nyumba mwafaka, pata kibali cha wanyamapori kisha enda mwituni na ukatafute nyenje wa kike na kiume. Lakini kutokana na juhudi za Daktari Kinyuru na wenzake, enda chuo kikuu cha JKUAT nao watakupa wa kike na yule wa kiume.
Ukimaliza hayo, then unachukua mayai. Mayai ya cricket, kulingana na ile utafiti tumefanya karibu miaka 20 sasa, tumejua vile ya kuokota mayai kutoka kwa crickets wakianza kutaga. So unachukua hayo mayai, unaweza iokota kwa cotton wool ama kwa sand ama kwa coco peat ama anything else. Kuna vile tumeweza kustudy na tumeona biology ya crickets.
Na tumejua wanapenda kutaga hayo mayai yake mahali inakaaje. So ile common sana ni cotton wool, but pia mchanga na coco peat are also very common kulingana na shamba lako ama kulingana na kile ambayo iko available. Cotton wool ni rahisi kwa sababu unaweza kumonitor uchafu, pia unaweza kumonitor venye mayai yako yanakuwa collected hapo, so you can be able to see mayai yamekuwa mengi, yametosha. Na pia akianza kuhatch, you can be able to tell, unaweza ona imehatch, imeisha, then unaweza dispose your cotton wool. Na ukiweza pia you can reuse ile cotton wool. So coco peat pia the same thing, unaweza itumia tena ama mchanga pia. Okay? Lakini kila ya aina hizo iko na changamoto zake, na ni vizuri tukikufundisha tutakueleza ni gani ambayo inaweza fanya vizuri kwako.
Tofauti ya nyenje wa kike na kiume kimaumbile ni rahisi sana kwa mfugaji.
Wakike akona kitu tunaita ovipositor huko nyuma. Ovipositor ni kama long tail ambayo huwa yai linatokea na anataga hapo. That ovipositor, ukijua biolojia ya cricket ni kwamba huwa hawatagi kwa on the surface. Wanadunga kwa mchanga ndio wafiche mayai pale. Na hiyo mayai inakaa pale hadi environment inakuwa mzuri ndio iweze kuhatch. So kwa sababu pia sisi zile vitu tunawapea ya kutagia ni kama cotton wool, pia tumeidanganya kwamba inataga kwa mchanga. So hiyo long ovipositor inadunga cotton wool, inataga yai pale. So wa kiume hawana hiyo, yeah? Lakini wa kike wako na hiyo long tail, unaweza ita mkia, ovipositor ambao wanatumia. So clearly you can see, so unaweza angalia kwa shamba na normally unakuta it's usually like 50-50. Wake ni 50%, waume ni kama 50%. Nature inajua kubalance.
Kama kilimo chochote kile, changamoto za ufugaji wa nyenje upo. Kwanza, nyumba usipoijenga na kuizingira vizuri na tandarua, haswa madirishani, panya, nyoka na wadudu wengine watawala nyenje wako wote.
Predators wa cricket ni wengi. Panya wanapenda cricket sana kwa sababu vile tumesema hii ni protein, high protein. So panya wanapenda, lizards, geckos, hata spiders wanapenda. Spider akiingia kwa shamba ya cricket anakula tu polepole kama ametulia because wako all over. Okay? So predators lazima uwachunge sana. That's the biggest. Number two, lazima uweke hygiene ya hali ya juu sana. Pale kwa mlango ukiingia unakuta mahali ya kusanitize miguu ndio uweze kuingia. Kama ni wafanyakazi wenye wanafanya kazi pale, wavae vizuri, wakuwe wasafi, wasilete magonjwa, wasilete bakteria na viruses kwa shamba. Kwa sababu bakteria moja inaweza ingia tu na the next morning ukute shamba lako lote haliko, wamekufa wote. Okay? Number three, labda ni ujue jinsi ya kuwalisha. Hawa ni insects kama wale wengine. So kama unawalisha vegetables, leftover vegetables kutoka kwa shamba ama kwa soko, lazima ukuwe sure hazikuwa sprayed with chemicals. Kwa sababu hizo chemical wakikula watakufa. It's a pesticide, it's either a pesticide or an insecticide, watakufa. So usiseme ati hao wanakula waste yoyote. Lazima ikue pia high quality waste. Wakati tulianza ufugaji wa insect ndio tulidiscover, uchafu si uchafu tu, kuna uchafu mzuri na uchafu mbaya. Juu cricket wanakula waste but kuna waste hawawezi kula.
Watu wengi hususia kilimo kwa sababu ya uchafu, kuchoka na kubeba mizigo migumu shambani. Lakini ufugaji wa nyenje ni kilimo rahisi sana ambacho hata vijana wanaweza kufanya hata kabla ya kumaliza chuo kikuu.
Ufugaji wa crickets, for example, it's not labor intensive. Ili shamba lote tunahitaji mtu tu mmoja peke yake, na hata huo mtu mmoja hafanyi kazi siku mzima, yeah? Hata hafanyi kazi zote kwa wiki, okay? Kwa sababu wakilishwa asubuhi ni jioni tu kuangalia kama wako sawa, anaingia kazi tena kesho kuwalisha, unaona, na kumake sure wako safe. So wakishaanza kugrow hawapendi pia kusumbuliwa. Si kama ng'ombe, fuga, piga, peleka hii side, rudisha, hapana. The more you disturb them, the more wanaanza kukufa. So this is not labor intensive.
So if you are doing, kama unafanya kazi zingine zote, hii unaweza ifanya like kazi a side hustle like any other job. You have a day job, lakini jioni ukifika you check on your farm. Okay? Or make this your main job and the other side a side hustle. You can be able to do this. Number two, we are pia tumeanza kutengeneza kitu tunaitwa artificial intelligence and internet of things, such that nikiwa kwenye niko naangalia shamba langu kwa simu, naangalia hata temperature inaenda aje, kama kuna magonjwa naweza kuona kwa simu, yeah? Kwa sababu tumetengeneza tools ambazo they can help me monitor my farm wherever I am. Okay? I can, na nikiwa tu kwenye niko naona hata wamemaliza maji, naangalia behavior na suspect kuna panya mahali and I send my people to go check. Okay? So pia artificial intelligence and internet of things imetusaidia sana kwa sababu it is making work easier for us. So technology is making kilimo ikue more interesting, yeah? Fun.
Ukiwa ndani ama nje ya nyumba ya nyenje, utasikia sauti ama kelele nzuri ya kuvutia. Huenda ukashindwa sauti hiyo ni ya nini na ni nyenje yupi hutoa sauti.
Wa kiume ndio anatoa sauti ku attract the female. Huo ni mlio, we call it, tunaita mating sound. Okay? Si unajua tu kawaida like everybody else, every other living thing, wakikula washibe, the next thing is to want to reproduce. So unakuta the male ndio anapiga kelele to attract the female. Na huwa wanatumia mabawa. Okay? Wakipiga hiyo mabawa inatoa hiyo sauti, na so wale wengine wanakuja and mating happens. That is why tunaweza kuokota mayai every day, every day. Wakianza from about 1 month, tunaokota mayai for one full month, then tunawa harvest. Sasa kama hawa wako ready for harvesting, tumemaliza kuokota mayai. Na si lazima ungoje actually hadi wamalize kutaga mayai ndio uharvest. Kuna farmers wengine ambao wana ngoja ikifika 1 month wana harvest hapo, kwa sababu huwa wakati hawajamea hii mabawa ya nyuma ambayo ni magumu sana. You want them, especially kama unataka ya snacks, unataka when they are young, 1 month, they are soft and yummy and very high protein, and you harvest them.
Kuna bidhaa nyingi ambazo zinaweza patikana kutoka kwa nyenje. Unaweza mkausha kisha ukamsaga na kupata unga wa cricket ambao ni mzuri kwa uji ama kuoka keki, chapati na mikate. Hii ni kutokana na utafiti mwingi wa takriban miaka 10.
Miaka 10 ya kwanza tulikuwa tukifanya research ya kuwaelewa na tujue jinsi ya kuwafuga. Lakini sasa the next 10 years ambazo sasa tuko sasa, ni sasa kuangalia commercialization. Yeah? How do we encourage our farmers to farm them as a business? Sio hobby anymore. Sasa tuna utafiti unaanza kuelekea towards how do cricket become a business? How do our farmers do it as a business? Unaona? So tumeanza kuangalia incentives ambazo tunaweza weka kwa hii biashara ndio ikue more interesting or more attractive. Tumeanza kuongea na industries zianze kutumia wadudu kama food produce. And tayari tushaweka national standards. Tuko na national standards za Kenya Bureau of Standards 4 ambazo tumeenact the last 2-3 years. Sasa ukiwa na cricket product uipeleke KEBS, utapewa sticker ya KEBS kwa sababu wameianalyze kulingana na zile standard ambazo tulitengeneza pia pamoja na KEBS. Pia tumetengeneza standards karibu 16 za Africa, African standards ambazo zinahusu wadudu tofauti, cricket, grasshoppers, kwa sababu country nyingi za Afrika huwa wanakula wadudu, but si crickets peke yake. Kuna palm weevil, kuna nini, stinking bug huko Central Africa. Yeah? So tumetengeneza standard za each of these insect in different countries such that hata ukipeleka chakula chako, ukitengeneza product yako ya cricket kutoka hapa to South Africa, Wana test na African standard ambayo wako nayo. Yeah? Hakuna kustuka tena ati hii ni nini? So sasa tunaangalia at industrialization. This is now going industrial scale. Hapo ndio tuko sasa.
Mtazamaji, faida za ufugaji huu ni nyingi, na kama unataka kuanza kumfuga hauhitaji kijisehemu kikubwa pale nyumbani ili kuanza shughuli hii. Jambo jingine zuri ni kwamba unaweza ukamtoa mwituni na ukaanza kumfuga. Mtazamaji, ukitafakari hayo, tupate pumziko fupi, nitarejea na mengi zaidi kuhusu kilimo.